Majina naitwa Ephraim Mwanakatwe, ni mhasibu wa tawi la Yanga Nzega, pia ni mwakilishi wa viongozi wote wa tawi la Yanga Nzega, pia ni mwakilishi wa wanachama na wapenzi wa washabiki wa Yanga daima Nzega. Tuko hapa tumemkaribisha mzee wetu kutoka Manyara, kutoka Arusha, na amefika salama kwa wananchi wenzake. Kama kawaida, wananchi huwaga ni wakarimu, ni wapokeaji na kuna uhifadhi kwa kila kitu ili kuendelea na safari yetu kwenda Kigoma. Kikubwa zaidi ni kudumisha umoja na ushirikiano, maana Yanga tunaita daima mbele, nyuma ni mwiko. Kwa hiyo kazi yetu hiyo ni kuweza kupokea kila mtu kama kadri ya uwezo wake na kadri ya mapenzi yaliyopo. Kwa hiyo tuko hapa tunafurahi, tuko na mgeni wetu, kesho anaendelea na safari ataenda Tabora mpaka Kigoma. Naam.
Safari yangu leo hii nimepokelewa katika tawi la Yanga la Nzega mjini.
Nzega.
Nimeingia hapa kwenye saa 8 na natarajia kupumzika hapa ili tayari kwa kuondoka kesho kuelekea Tabora.
Pokelewa na wanachama na viongozi wa Yanga Nzega.
Nimepokelewa na wanachama wa Yanga na viongozi wa Yanga nzima akiwepo Bwana Ephraim Mwanakatwe.
Wa Yanga Nzega.
Nawashukuru sana kwa mapokezi mema walionipokea na mpaka sasa hivi naendelea kupata huduma kwa nguvu zao za tawi lao la Nzega mjini. Twiga watatu, mmoja akiwa na mtoto. Kwa nikajua hii wazi kwa kuwa ni nembo ya taifa, ni ashirio zuri katika safari yangu. Na usafiri ambao ninautumia mimi, nimeamua kutumia baiskeli kwa sababu kwanza siku zote nilikuwa nawaza katika ujana wangu mpaka uzee wangu nafikia umri huu ningeifanyia nini Yanga na sio Yanga inifanyie nini, kwa sababu nilikuwa naipenda kwa dhati na mimi nijitokeze nifanyie chochote kile. Kwa hiyo niliona ni nafasi pekee nitumie usafiri wa baiskeli ili kusudi watu wajue kwamba kweli na mapenzi na ni baiskeli ambayo ya zamani, ili kusudi watu wajue sijatumia aina yote ya gia.
Phoenix, aina ya baskeli Phoenix.
Hii sio Phoenix. Hii ni aina ya baiskeli jamii ya Phoenix, lakini inaitwa Sawani.
Inaitwa sawa, jamii ya Phoenix.
Baiskeli ya Kihindi ya zamani sana kuliko hata Phoenix.
Ikitokea Yanga ikafungwa,
Ikitokea Yanga ikafungwa
Ikitokea Yanga ikifungwa tunasema ni pati, ni moja ya mchezo, kwa sababu Waswahili wanasema au Wareno wanasema bora 90 minuti, mpira dakika 90. Lazima ukubali matokeo, mpira una matokeo matatu, aidha kufungwa, kutoka sare au tusemeje
kushinda.
kushinda.
ataibeba baskeli ikifungwa, na ikitokea Yanga ikafungwa, atabeba baskeli au atabeba ataiacha?
Yaani kuelewa. Ikitokea Yanga kufungwa, mimi usafiri wangu nitakayotumia ni huu, labda itokee fadhila. Kama mfadhili atatokea kunisafirisha hata kwa ndege, ningeomba pia aisafirishe na baiskeli yangu niko nayo Bennett mpaka nitakapokwenda.